Watu 7 wameelezwa kufariki dunia na wengine 6 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha gari la abiria aina ya Noah lililokuwa likitokea Dumila kuelekea Morogoro mjini na lori la mizigo lililokuwa likitokea Dar es Salaam kwenda Dodoma. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama amesema ajali hiyo imetokea Mei 14, 2024 majira ya saa 2 asubuhi, huku chanzo cha ajali hiyo kikiwa ni dereva wa lori kushindwa kulimudu gari lake na kuligonga gari la abiria. Siku mbili zilizopita, lori la mafuta lenye namba za usajili T851 APZ liliteketea kwa moto katikati ya mlima wa Sekenke mkoani Singida na kusababisha foleni kubwa ya magari yanayofanya safari zake kati ya wilaya ya Iramba, Singida na Igunga mkoa wa Tabora kukwama kwa zaidi ya nusu saa kufuatia lori hilo kugonga kingo za mlima huo na kushika moto. Akizungumza wakati eneo la tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Iramba Selemani Mwenda amesema hakuna madhara yote yaliyotokea kwa binadamu na jitihada za kuwasiliana na jeshi la zimamoto wilayani Igunga zilifanyika ili kurejesha mawasiliano ya barabara baina ya wilaya hizo mbili. Mwenda alifika katika eneo hilo muda mfupi baada ya ajali hiyo kutokea akiwa ameambatana na katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM Ally Hapi wakati wakiwa njiani kuelekea mkoa wa Tabora kuhitimisha ziara ya Hapi ya mikoa minne. Mimi ni Ezekiel Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.